Je, kweli mtu amerudi au hajarudi?
Patrick.
Jamani, muwe na huruma.
Patrick.
Eh?
Patrick.
Kumbukeni hata kule tunakoenda kule.
Patrick, kama tumetumwa kuja kubishana, basi tuendelee kubishana. Na kama tumetumwa kwenda kuhubiri neno la Mungu, basi tuendelee kuhubiri neno la Mungu. Chukua begi zako. Mtumishi Keni. Ongea na mtumishi, twende na safari. Chukua begi.
Evangelist. Yes. We are needed to go. Let's go.
Mtakuja.
Mtakuja Nyonyo.
Naam.
Jana ulikuwa wapi?
Nilikuwa kwa Chakupewa. Alinisindikiza kwa shida.
Ah.
Eh.
Kwa shida.
Eh.
Siku hizi mshauri wa chifu ni shida.
Tatizo wewe hauelewi. Nimekwambia nilikuwa kwa Chakupewa, alinisindikiza kwa shida kule mwenye nikwambia nataka kumuoa.
Ah. Nakuuliza hivi. Siku hizi mshauri wa chifu amekuwa shida?
Ah, kama ndio hilo naongea, nilienda kumwambia kweli.
Ulienda kumwambia kweli? Kwa sababu wewe unajua sana kuongea kweli, si ndio?
Kwa nini tufiche?
Ah. Mara ngapi naongea naye kuhusu hilo haya masuala unielewe? Eh?
Mbona nakuelewaga?
Kwa hiyo niende kuongea ukweli, waje nimebeba mimi mbuzi.
Unasema? Nani kabeba mbuzi?
Nani kabeba mbuzi?
Eh.
Ulikoenda kuambia ukweli ndio aliyobeba mbuzi.
Eh, ukweli unauma siku zote. Sasa wewe ndio mzembe kwa kumupa kambuzi. Kwa nini utaruhusu achukue mbuzi? Ni bora wangekushika wewe waniachie kale kambuzi.
Eti nini?
Bora wangekubeba wewe kambuzi kale wakaache. Shila.
Wangenibeba mimi? Unaweza kufanya na shida akili, si ndio?
Shila, wewe ndio unanipiga.
Yaani wangenibeba mimi.
Ngoja.
Unaenda wapi?
Usiniulize.
Afu nyonyoa, unaenda wapi na kuuliza?
Naenda kunyonyoa.
Hey, watakunyonyoa. Si unaona ya kunyonyolewa?
Siogopi kufa wala kufariki.
Ah, na utawakuta wanaume wenzio watakukomesha.
Kumuua chifu?
Ndio, kwani kinakushangaza? Twende ukanisaidie kumuua chifu. Eh?
Hebu tusifike mbali. Hebu nieleze tatizo ni nini?
Eh, tatizo unalijua. Kumbuka mwanzo kale kang'ombe kenye baba aliniachia kaulisi kwamba nitaowea, alikuja akakabeba. Eh? Tena amekuja kumaliza kambuzi.
Amechukua
Kisa nimesema kweli. Cha kupewa hata ungekuwa wewe ungevumilia. Nataka nikanyonyoe mtu mimi.
Basi mimi mbuzi nitakupatia. Sawa. Naomba usiwe na jazba.
Sio mbuzi tu na ng'ombe bwana.
Okay, na ile ng'ombe ya mzee nitakupatia. Cha msingi ndio turudi nyumbani tukakae ili tuongee, tujenge, tuyamalize haya. Yaani matatizo ukienda kwa chifu, chifu atatufanya kitu kibaya unajua. Hebu naomba turudi.
Bwana mimi siogopi.
Ah, nyonyoa, nyonyoa.
Eh?
Sikiza twende nyonyoa.
Mimi siogopi.
Najua uogopi nyonyoa. Haya mambo ya chifu.
Basi nisindikize nikachukue kale ili tuwe twingi twingi kidogo.
Hapana bwana, hapana, twende twende. Twende kwanza nyumbani tukae tukajipange tu. Sawa.
Lakini
Twende twende twende. Eh, unatafuta matatizo bure nyonyoa.
Niachie sasa. Lakini Kambuzi yani wamemaliza.
Twende basi.
What?
You scared me.
What are you doing alone here?
I'm thinking of going back.
Go back?
Yes.
Where?
Home.
Are you joking or serious?
No, I'm not joking. I'm serious. I'm serious.
Brother, don't tell me that you have now become a coward.
Are you not aware of what has been happening here?
I'm aware.
People has been disappearing here and there. Eh? Already the driver has disappeared. Eh? No, now, what else do you need to prove? Eh? There's something wrong. Something wrong.
You need to be strong in and out. What is happening here, these are just temptations the devil is putting us to test.
Believe me, these things are not temptations. These things are not temptations. They are reality. People are disappearing.
No, the devil is just at work, trying our faith. Eh? Let us prove to the devil that he is a nobody, is nothing, is under Jesus' feet.
Okay. Okay, how many times are we going to prove to the devil that we are in the Lord's presence? Eh? How many times?
It's about patience. It's all about patience.
Eh?
Remember Jesus. He was tested for countless ways. Job, Meshach, Abednego, those are our two icons. We need to look up to those people. They were strong, brave, and we also need to be strong and brave.
Ah, no, no. Me, I would rather go back home.
We need home, home.
That's all. Yes, to see my family.
No, no.
Ah.
You have the family. You have left the family. I've left my family as well. Let us prove to the devil that we are not cowards.
Maybe they don't care about you. Maybe they don't care. But me, I've got children.
They don't care. They don't care.
I've got children. Yes.
Children, you are afraid of dying?
Yes, I'm afraid of dying.
You are afraid of dying?
Eh? I'm afraid of dying, yes.
Fear dying in sin. Fear dying in sin. Remember, the Bible in Matthew 10 verse 28 says, do not fear what can only kill your body, but fear what can kill both the body and soul, which is God. You don't need to fear. Fear nothing, brother. Be strong in and out. Don't tell me that we came all the way from Uganda to come and be losers here. Eh? It will be shame. It will be shame if we quit before the people that we have come with, the owners of the town, the owners of the country. Eh? God is going to lead us. Believe in Him. Believe in Him. Don't lose hope. Don't lose faith, brother. Be strong. Be strong. Quitters never win, and winners never quit. Are you a winner or a quitter?
I'm a winner. I'm a winner.
Then if you are a winner, then be strong.
But
Smile, let's go, brother. We are winners. I have decided to follow Jesus. I have decided.
George.
Yes, brother.
I'm coming. Just wait for me.
Make it fast, bro. Make it fast.
All right, all right.